Wanadamu baada ya kufikia umri wa kukalifishwa ni sheria, basi yakawa kila mmoja ana matendo mbalimbali, yakiwemo ya halali, yakiwemo ya haramu, yakiwemo ya siri, yakiwemo ya dhahiri. Lakini wengi wetu tukawa katika kuyafanya haya, basi tukajisahau. Hatuna wakati, hatuna muda wa kufikiria kile ambacho tumekifanya. Lakini ima kwa kujisahau au kwa kutojua kwamba tunachokifanya ni ibada ya kiumbe wenzetu ambao wameakilishwa kwa ajili ya kudhibiti matendo yetu, viumbe ambao tayari ibada yao wamelazimishwa na Mwenyezi Mungu waifanyie kazi ya kuyadhibiti matendo yao. Na kubwa zaidi ni viumbe ambao wao kwa kile wakiamrishwacho basi hawaachi kukifanya.
Hapo kwenye nyekundu.
Kwa hiyo wewe umejisahau, lakini elewa vitendo vyako ni ibada ya kiumbe mwingine ambaye yeye analazimiana na wewe ili asimuudhi Mwenyezi Mungu kupitia matendo yako. Leo wewe umejisahau ukawa unayafanya yale utakayo bila kujua kwamba kile unachokifanya ni ibada ya kiumbe mwenzio ataraji kulipwa kupitia matendo yako. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu akasema lazima unachokifanya lazima utakiona vyovyote kilevyo, kwa sababu wapo walioakilishwa kufanya ibada ya kudhibiti matendo yako. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi.
Asante Sheikh, jazakallahu khair.
Kumalizia hapo.